Habari zenu Watanzania. So Watanzania, leo nataka tuongee kidogo, na nataka tuongelee hili swala la Mwigulu Nchemba ambalo amekuwa akiliongelea kila mara kwamba diaspora ambao wanapigania haki za binadamu wanakuwa wanalipwa. So leo nataka tuliangalie kidogo kwa undani zaidi. Kipindi cha zamani, yani kile kipindi cha wakoloni kile, wakoloni walifanya mkutano mkubwa sana. Ule mkutano ulikuwa na malengo ya kuongelea mbinu za kuendelea kugawanya Afrika, yani kugawanya Waafrika ili wasiwe na mshikamano, wasiwe na umoja, kwa sababu walijua kwamba wakiwa na umoja watakuwa na nguvu zaidi, alafu watamuondoa mkoloni kutoka Afrika. Ule mkutano unaitwa Berlin Conference, nadhani wengi wenu mmeshausikia. So kwenye huo mkutano waliongelea pia hiyo njia yani ya divide and rule, yani kwamba wanagawanya ili watawale, wanawagawanya alafu wanawatawala. Sasa pointi yangu kwa Mwigulu Nchemba kuhusiana na hilo ni kwamba yeye kila akitokea jukwaani anaanza kusema kwamba diaspora tunalipwa na mabeberu, tunapeleka taarifa kutoka nchini, tunataka kuvuruga nchi, tunataka kuvunja amani, hatutaki nchi iwe na maendeleo. Sijui kama kuna mtu mwingine ambaye ameshajiuliza yani kwamba kwa nini Mwigulu Nchemba anaongelea hayo mambo sana na kwa nini hatupatii evidence, kwa nini hatujapata evidence? Si aje nazo kama ana evidence, kama ana uhakika na kitu ambacho anakiongelea, aje na evidence atuoneshe kwamba hapa hii document inaonyesha kwamba mtu huyu amelipwa hivi na hivi ili afanye hivi na hivi. Lakini hana. Hana ni kwa sababu hizo ambazo anaziongelea ni propaganda, yani hazina ukweli ndani yake. So divide and rule yani ni njia ya kisiasa ambayo watawala au tuseme madikteta wanakuwa wakiitumia ili kugawanya jamii au kugawanya wananchi, yani kuwatawanyisha, kwa sababu wakiwagawanya wanapoteza nguvu ya umoja. Wakiwagawanya wanapoteza nguvu ya umoja. Sasa ukiangalia Tanzania sasa hivi haki za binadamu zimevunjwa sana na kuna malalamishi, na sio kutoka kwetu sisi peke yetu. Kuna malalamishi ya kitaifa, lakini kuna malalamishi ya kitaifa, ya kimataifa. Na yani mimi sidhani akili yake yeye inafanyaje kazi, kwa sababu yeye kama kiongozi anavyojiita angeyafanyia kazi yale malalamishi. Kwa nini wananchi wanalalamikia kuhusu kitu fulani? Ha? Tufanyeje kuhusu hilo jambo? Kuna hoja hapa au hakuna hoja? Lakini badala yake yeye anakanusha tu kwamba ni uongo, ni uzushi, ni michezo, watu wanatekwa, anasema ni michezo, watu tunapaza sauti, anasema tunalipwa na mabeberu, tunalipwa na wakoloni. Unaona? Sasa hiyo kitu ambayo anatengeneza hapo Mwigulu Nchemba ndio hiyo tunaita gawanya utawale, yani divide and rule. Anatugawanya sisi madiaspora, yani Watanzania ambao wanakaa nje ya nchi, anawagawanya na wale ambao wako ndani ya nchi, kwa sababu anajua kwamba tukiungana sisi kwa pamoja, tuseme Watanzania ambao wako ndani ya nchi wakitusikiliza sisi, wakaelimika, wakatambua haki zao, wakagundua ufisadi wao, basi itakuwa ni rahisi kwa nchi nzima, kwa wananchi kuwa na mshikamano, alafu tukamtoa adui. Na hicho kitu ndo hawakitaki. Ndo maana wanafanya kila mbinu ili kutufanya sisi tuonekane ni wabaya, ili watokee wananchi wengine watuchukie, waone kwamba sisi tunahamasisha vurugu, sisi hatupendi amani. Hizo ni mbinu wanazitumia ili kutugawanya.
Hivi mmeshajiuliza Tanzania, tuseme Tanganyika na Zanzibar, tunajua kwamba tofauti zimekuwepo tangu zamani, zimekuwepo tu hapa na pale oh. Lakini sasa hivi kwenye hiki kipindi, yani mnaona sasa hivi mizuka yote ambayo imejitokeza, migogoro, yani ni kila siku ya Mungu. Oh, Zanzibar wamewafukuza Watanganyika, oh, Tanganyika hivi, oh, nini na nini. Hizo zote ni sehemu ya divide and rule. Hawa watu wanatengeneza matatizo ili wananchi wa focus kwenye hayo matatizo, alafu tuache kufocus kwenye tatizo lenyewe, mizizi ya tatizo, ili wao waendelee kukaa madarakani na kufanya ufisadi. Ndio kitu ambacho wanakitaka wao. Yani inabidi hilo jambo tulitambue. Inakuwaje yani Zanzibar na Tanganyika sasa hivi ndo kuna yani ndo kuna moto, yani kuna moto tofauti, ubaguzi, migogoro kila sehemu. Why now? Kwa nini sasa hivi? Ni kwa sababu hawa wapuuzi wanatutengenezea matatizo ili tuchukiane, ili tugombane sisi kwa sisi, kwa sababu tukigombana sisi kwa sisi itakuwa ni vigumu kwetu kuungana na kumtoa adui. Kwa hiyo Watanzania, mpaka sasa hivi tuko watu wazuri, lakini naomba tuendelee kuchunguza mambo kama haya na kuyafanyia kazi, yatatusaidia sana katika ukombozi wa taifa.
Hi guys, so kwa yanayoendelea Tanzania, hebu niwape historia kidogo ya nchi ambayo ilikuwa inaongoza wananchi wake kama wanavyoongoza hapo Tanzania, yaani walioinunua mihimili yote kama walivyoinunua Bimsomi. Kuna nchi inaitwa Romania, wengi mtakuwa mnaijua. Ilikuwa ina rais anaitwa Nicolae Ceausescu. Sijui kama natamka jina lake vizuri, but anyway, chukua message, achana na jina. Nicolae Ceausescu alianza kutawala hiyo nchi kwa 1965 hadi 1989. Ehe, mwanzoni mwa utawala wake alipata umaarufu mkubwa kwa kuonyesha msimamo huru dhidi ya Umoja wa Kisovieti. Mnamkumbuka Bimsumi alivyoita upinzani warudi? Naye alianza hivyo hivyo, akawa anaonyesha msimamo huru dhidi ya Umoja wa Soviet Union. Hata hivyo, kadri miaka ilivyokuwa inasonga, alijijengea utamaduni mkubwa wa kujitukuza. Yaani aliota mapembe, akajiita kondakta, yaani amiri jeshi. Mpo? Alishirikiana kwa karibu na mke wake ambaye ni Elena, kama Bimsumi anavyoshirikiana na mtoto wake. Nakwambia hivi vitu ni copy and paste. Ambaye alimpa madaraka makubwa serikalini. Sasa nyinyi mnamchagua mtu, yeye anamweka na mwenza wake atawale. Utawala wake ulilindwa na Securitate, kikosi cha polisi wa siri chenye ukatili wa kupindukia, kina Mafuele wasubiri. Mpo. Cha polisi wa siri chenye ukatili wa kupindukia ambacho kilidhibiti raia kupitia mitandao mikubwa ya watoa habari na ujasusi. Ehe. Zamani hizo kwa hamna mambo ya kidigitali, sijui social media, hakuna. Yaani kipindi kile ni kuandikiana barua, sijui kuwasiliana, kusoma gazeti, kusikiza IPP Media, umemaliza. Radio Tanzania na kadhalika. So, maisha ya jinamizi na umaskini. Katika miaka ya 80, hali ya maisha nchini Romania ilikuwa mbaya sana. Ili kulipa madeni makubwa. Kumbukeni deni lenu la trilioni 114. Kulipa madeni makubwa ya kigeni yaliyotokana na miradi iliyofeli. So, Ceausescu alilazimisha mpango mkali wa kubana matumizi. Sasa matumizi, wanalazimisha wananchi kubana matumizi, kuwakamua makodi makubwa, kuwapandishia bei za bidhaa wakati wao wanaendelea kuenjoy nini luxury. Kukawa na njaa na uhaba, watu wanakula mlo mmoja kwa siku, giza na baridi, yaani umeme unakatika ovyo ovyo kama hapo Bongo. Sasa kumbukeni bwana, nyewe Bongo hamna winter. Hii nchi ina winter, ina summer. Ukikatiwa umeme kipindi cha baridi unalalaje? Ilo baridi ni -0 na kushuka. Kwa hiyo wakawa wanakatiwa katiwa umeme wote. Sasa pamoja na dhiki zote na njaa na uhaba na mateso ya kijeshi na mapolisi, yule bwana akaanzisha mradi wa kifahari wa kujenga bunge na ikulu. Wao hawana, yani sio shida zao ulale na njaa usilale, wakaanzisha ile bonge la mradi wa ikulu na bunge. Hapo ingekuwa hivi sisi mngesikia si ndio maendeleo yenyewe hayo. Sasa mwaka 1989 watu wakachoka.
Baada ya kuona sisi tunateseka, nyinyi ndio kwanza mnaanza kupanga mradi mpya wa mabilioni ya pesa ya kujenga ikulu na bunge ilikuwa imeshaanza. So wakaandamana ya hiyo kwa Disemba 17. Yule bwana huyo rais Ceausescu akawaambia mapolisi, jeshi na hivyo vikosi vyake vya siri viue raia kwa risasi kama ilivyofanyika Oktoba 29. Nao wakaua kweli, wakaua wananchi, mamilioni ya wananchi. Kaangalie kwenye historia ni wangapi. So baada ya hapo mnamo Disemba 21 Ceausescu aliitisha mkutano mkubwa huko Bucharest ili kujisafisha. Badala ya kumuunga mkono, umati ulianza kumzomea live akiwa kwenye runinga. Sura yake ya mshtuko ilionyesha wazi kwamba amepanic. Kwa hiyo alivyo panic, akawaambia tena wanajeshi waue watu waliokuwa kwenye ule mkutano, wakakataa. Lakini mada ikaishia hapo, wakadhibiti watu, watu wakaondoka. Disemba 22 akafa nani? Katambi. Baada ya kifo cha Disemba 22 alikufa waziri wa ulinzi. Ehe, Katambi aka kwa kifo cha kutatanisha, labda ndio ile walivyokataa kushuti watu kwenye mkutano. Kwa hiyo pale jeshi likawa linataka maelezo kwa nini waziri wa ulinzi afe, amekufaje, kwa sababu wameanza sasa kutafunana. Ehe. Kwa hiyo pale pakawa na mpasuko kati ya makundi mawili, ile la kwake na wale waliokuwa na waziri wa ulinzi. So alivyoona kuna mtafaruku mkubwa baada ya kile kifo, akawa anataka atoroke. Waandamanaji so watu wakaandamana tena baada ya huyo waziri wa ulinzi kufa. Wewe ukifa Katambi hatuandamani. Waandamanaji wakavamia jengo la serikali ambalo ni ikulu. Nicolae na huyo Elena huyo mke wake wakatoroka kwa helikopta. Wale wa kikosi cha anga kikaruka naye kikaenda kikamkamata. Wakaanzisha siku ya Krismasi mahakama ya kijeshi iliyoundwa kwa haraka. Ikafanyika kesi pale, akajulikana ameua mahalaiki ya watu, amefanya mauaji ya kimbari yeye na mke wake. Baada ya hukumu walitolewa nje na kupigwa risasi na kikosi cha wanajeshi wa miamvuli pale pale. Kwa hiyo ndio ukawa mwisho wake na bebi wake. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha, tusikate tamaa. Lakini hawa watu mauongozi kama haya ya kidikteta hayafikangi mbali tena kwenye hizi enzi za kidigitali au toboi. Kuna ma international law, mikataba kibao wana sign. Sione wanaanza kusema we are okay, people are talking too much. Wana ya kujibu mengi tuna yanakuja bado mengi sana mpaka ajulikane aliyeua Oktoba 29, kwa sababu hii international law ina jukumu la kusimamia hizi haki za binadamu, na mashirika ya haki za binadamu wamegoma kuwaacha. Wanataka kujua nani alikuwa watu wameuliwa wengi, hawawezi kukaa kimya, hata kama sisi wenyewe tutanyamaza, lakini kuna watu wameshauawa ambao lazima watetewe na haya mashirika. Kwa hiyo ndugu zangu, tusife moyo, ushindi unakuja kwa kishindo. Madikteta, hamna dikteta aliyetawala milele. Walikuwepo kina Hitler, wako wapi?
Habari zenu wa Tanzania. Watanzania, mnakumbuka kwenye maandamano yetu hayo ambayo yamepita ya tarehe 7 mwezi wa 7, tulisema kwamba endapo hatutofanikiwa kupata kile ambacho tulikikusudia, endapo hatutopata haki, endapo wataendelea kutunyanyasa na kutupuuzia, basi tutaendelea kuandamana mpaka haki ipatikane. Hivyo basi tumepanga maandamano mengine ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 8. Tarehe 8 mwezi wa 8 tunarudi barabarani tena kudai haki kwa sababu bado haki haijapatikana. Kitu ambacho tunatakiwa kukifanya sasa hivi ni kuya promote haya maandamano. Inabidi tusaidiane sasa hivi kusambaza ujumbe wa maandamano kama tulivyofanya na tarehe 7 mwezi wa 7. Watu wa ground, inabidi tusambaze ujumbe kwa jamaa, ndugu na marafiki. Inabidi tusambaze ujumbe Barabarani, mitaani, sehemu yoyote na muda wowote, inabidi ujumbe usambazwe. Vipeperushi inabidi tuanze kuvifanyia kazi, kwa sababu vile vinatusaidia sana. Kuandika au kuchora kwenye sehemu mbalimbali ujumbe wa maandamano, hilo zoezi pia inabidi liendelee. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna njia ya mitandao. Kama uko Facebook, kama uko Instagram, kama uko X, zamani ilikuwa inaitwa Twitter, kama uko TikTok, kila siku ya Mungu ujikumbushe kwamba ni jukumu lako kukomenti au kusambaza ujumbe wa maandamano ya tarehe 8 mwezi wa 8. Tutaendelea kuandamana mpaka pale haki itakapopatikana. Kwa sababu kama wao wamehalalisha mauaji, kama wao wamehalalisha unyanyasaji, kama wao wamehalalisha utekaji, basi inabidi na sisi tuhalalishe kudai haki. Inabidi wajue kwamba wanapovunja haki zetu za binadamu hatuwezi kuwanyamazia. So naomba ili zoezi la kusambaza ujumbe wa maandamano liwe ni zoezi la kila Mtanganyika, kila mpenda haki. Tusitegeane, usisubiri mwenzako afanye. Mada ni zile zile, madai yetu ni yale yale. Ni katiba mpya, ni free Tundu Lissu, ni miili ya ndugu yetu, ndugu zetu waliouawa, ni tunakataa utekaji, tunakataa mauaji, waliotekwa wako wapi? Tunakataa ufisadi ambao umesababisha deni la taifa kuongezeka mpaka trilioni 114. Hatutaki kuendelea kuishi maisha ya umaskini. Tunataka huduma bora za jamii, barabara, afya, elimu. Tunataka kila kitu, tunataka haki za binadamu ziheshimiwe. Mama zetu wataendelea kuwa mama ntilie mpaka lini? Hatuwezi kukubali kuendelea kunyanyaswa, kwamba Mtanzania mwenye hali ya kawaida anaishi maisha magumu sana, wakati wenyewe wabunge wanajiwekea milioni 18 mpaka milioni 24 kwa mwezi. Kwa lipi ambalo wanalifanya? Ni pesa zetu hizo. Kwa hiyo Watanzania, hii hapa ni marathon, ni marathon ya kudai haki. Na kwenye marathon ya kudai haki hatuwezi kuchoka. Hatuwezi kuchoka. Lazima tuendelee kufight mpaka haki ipatikane. Kwa hiyo 8/8. 8/8 ni siku yetu ya kutoka barabarani na kudai haki tena. Asanteni.
Ushauri kwa Samia Suluhu aka Samia muuaji na chama cha CCM ni hivi: kiongozi akishakuwa na nguvu ya umma, huyo hashikiki tena. It doesn't matter mtaongea nini, mtasema nini, akishakuwa na nguvu ya umma ndo basi. Mfano huu tuliuona kwa Magufuli. Tulimpinga sisi Magufuli. We did everything we could, lakini ilikuwa ngumu kwa sababu Magufuli alikuwa na nguvu ya umma, na ndio maana yani ilishindikana. Alikuwa na nguvu ya umma. Sasa hivi Heche wa Chadema ana nguvu ya umma. Kwa hiyo haijalishi mtafanya press ngapi, ndugu zangu, mtaongea mpaka midomo itapinda, mpaka midomo itaenda upande. Mtafanya press kila siku. Heche ana nguvu ya umma. Yaani kila press mnayofanya, instead of kufanya ile damage mnayoitaka nyie, Ndio mnazidi kumletea support ya Watanzania, ndio mnazidi kumkuza Heche, yaani kama vile mnampiga chura teke. Alafu sijui kwa nini hamjifunzi CCM. CCM kwa kiasi kikubwa mmeikuza Chadema this last year and a half, kama mwaka na nusu, mmeikuza Chadema nyinyi wenyewe. Ile damage ambayo Magufuli aliifanya ya kuua Chadema, CCM mmeireverse within a year and a half. Chadema wamekuwa wakubwa zaidi ya ile 2015 ambayo Magufuli alikuwa anaingia madarakani. Naombeni kimama na nyinyi CCM, naombeni muangalie na mjiulize influence na ukubwa ambao alikuwa nao Tundu Lissu mwaka jana mwanzoni kabla hamjamtia ndani na sasa hivi. Hebu try to compare ukubwa huu wa Tundu Lissu mlioutengeneza sasa hivi. Mmeutengeneza ndani ya nchi, nje ya nchi, mmemfanya amekuwa hero. Na sasa hivi mnahama sasa, mnaenda kumkuza Heche. Yaani kosa lile lile mlolifanya kwa Lissu, sasa mnaenda sasa kulihamisha kulifanya kwa Heche. Mnataka kumkuza sasa Heche vile vile kama mlivyofanya kwa Lissu. Hizi attack mnazozifanya kwa Heche, kila attack mnaoifanya mnamkuza even more kwa Watanzania. Yaani mnafanya Watanzania wanazidi kumkumbatia Heche.
Pale tukaenda kwa mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji, tukamwelekeza, tukatoka hapo tukaja hapo. Issue iliyopelekea hivi, mkuu wa kituo amekuja hapa pamoja na timu kweli, mheshimiwa diwani nani na nani ndani wote. Wananchi wanachohitaji wanasema hivi kuhusu masuala ya usafiri, kuhusu sijui nini. Sisi tunachohitaji nyinyi askari na sisi tuongozane, sema tukio sisi tunakujua. Lakini kwa kuwa kalenda zinazidi hivi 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 hivi, na ukija kuangalia watu wana maumivu ndani ya moyo mheshimiwa. Ndio kilichotokea pale. Lakini sio kwamba labda watu wameamua walidhamiria kufanya hivi. Baada ya kuona kwamba uzungurushaji umekuwa mwingi. Mbona si mheshimiwa? Lakini pia vile vile kuna wengine nao tena wamekwenda huko juu. Kuna sehemu inaitwa Kewa. Kuna Kudula, kuna Dungusi pamoja na Mzee Obamba. Leo nao wana siku ya sita hawajarudi. Juzi risasi nyingi sana zimelia Mkojoge, nyingi sana katika ile eneo la tukio, katika mlango wa kutokea huko juu. Pia vile vile jana kuna kijana mwingine tena ametoka kwenye bwawa la samaki amerudi hapa usiku katika saa 2 anatetemeka, anasema wenzangu wote wameshapotea huko. Na mheshimiwa, nisikuficha hata kama leo upo tayari, tukuchukue sisi hapa tukupeleke bwawa la samaki Nyerere National Park huko ndani. Utakayokutana nao kwa utakuja kusimulia huko. Watu wamepotea, watu wanakufa. Acha tuzungumze kweli, kama kwenye jambo lolote sijui nini mitandaoni akatuona kwenye National Park, acha tuone. Kuna huko ndani kuna mafunzo ya binadamu wengi mno, mheshimiwa, nisikufiche. Mengi mno. Acha wanadumbukizwa ndani ya bwawa. Sasa hawa wanasema Nyerere National Park majirani zetu, mheshimiwa, ndio kwa design hii. Ndio kwa design hii. Leo yao akipotea manake kijiji cha Kisaki Station 6 4 10 na hawa wawili 12. Wote tunatoka kitongoji kimoja. Hapo wao National Park wanapoteza mitaani kwetu na daya zetu vinaenda. Je, wanahitaji na sisi tufanye wanavyofanya wao? Sisi tunaweza. Tunakaa nao bao, tunakunywa nao pombe. Hatuwezi kufanya tukio. Lakini hatutaki tufikie huko nchi yetu amani. Na ndio maana unaona leo hii wananchi wote hapa leo wamekuja ofisi ya kijiji. Kwa sababu ndio sehemu ya uongozi. Tungawa nao sisi uwezo kujichukua sisi wenyewe pendikula tunaondoka moja kwa moja. Ndio jinsi ilivyo hivyo mheshimiwa.
Majina naitwa Kasimu Hamisi Mtete. Sauti. Kwa majina naitwa Kasimu Hamisi Mtete. Cha kuongezea, tumedanganywa. Hiki kimetuuma sana wananchi. Kwa nini tumedanganywa? Tunadanganywa kuna usafiri wa kuwapeleka eneo la tukio. Tunatoka miguu miwili hapa, huwa ametutoa lengo twende tutoke ili leo lengo huko nyuma wayapanga kuyapanga. Si mpaka saa hizi hapa hatujui nini ambacho kinachoendelea mpaka dakika hii. Ndugu zetu wamepotea zaidi ya alozungumza huyu bwana ndani ya hapa mpaka nje hapa zaidi ya. Sasa tukae tufahamu hii Tanzania ni nchi ya amani au kisitaki tunaishi kwa amani au nini kinachotakiwa kuendelea hapa mbele. Kama haihitajiki amani, basi tufahamu wakule wakule, wa hapa wa hapa. Tukiingia kule wafanya tutafanya, na wakiingia hapa tuyafanye kwetu tunahitaji kuyafanya kwa sababu za msingi. Kama niongee, mimi ni mwananchi, sina kazi, ajira zangu ndogo za kupata wanangu waweze kula.
Kama sijaenda pale basi nipotee, nimekumbia mkuu wa kituo leo, lengo wanangu wale nifanye hivi, lengo wanangu wale. Hapana, mkuu wa kituo yupo hapa kwa ajili yangu mimi na yupo kwa ajili ya kunilinda mimi, lengo mimi nisiibe. Sasa nikatafute riziki wanangu waje kula. Mheshimiwa, samahani na utanisamehe sana, ni mdogo kiumri kwako, naweza nikawa mwanao wa kunizaa. Tokea unazaliwa mpaka leo hii takriban zaidi ya miaka 50, zaidi ya miaka 50 mpaka leo hii. Samahani, mimi leo hii na miaka 32, tokea nazaliwa mpaka nafikia hapa sijawahi kusikia mwananchi yoyote alienda kwenye mbao akapigwa risasi.
Watanzania, habari zenu? Ni Bwana J hapa, nawasalimia sana. Kuna mambo ambayo mimi nataka niongelee sasa hivi. Nakumbuka kipindi nimezaliwa nilikuwa namuona bibi yangu anatembea miguu peku kwenye kijiji fulani. Babu yangu anatembea miguu peku na anapambana kikweli, walikuwa wanapambana. Namuona mamangu pia anatembea miguu peku. Kuna muda mwingine nilijiuliza, nikiwa mdogo, nilikuwa na miaka kama 7. Nilitoka Tanzania nilikuwa na miaka kidogo sana. Nikajiuliza, hivi Tanzania pesa hazizunguki? Pesa haziwafikii wananchi wote? Ndio swali ambalo nilikuwa najiuliza, nilikuwa mdogo sana. Muda mwingine nilikuja kujua kama hawa watu ambao wanatuongoza mpaka sasa hivi ndo magaidi. Na sisi vijana Gen Z, sisi sio magaidi. Ijapokuwa tuliitwa magaidi, lakini sisi sio magaidi. Sisi ni watu wazuri sana. Tunapambania haki za Watanzania. Tunajipambania sisi ili tuweze kupata haki na tuweze kupata nini? Tuweze kupata kazi za kufanya, tuweze kuajiriwa, tuweze, maana Tanzania kuna kazi nyingi sana. Kazi ni nyingi sana. Tanzania kuna kazi nyingi sana za kufanya. Lakini ukiangalia watu wanavyohangaika, wanateseka. Ijapokuwa tu sasa hivi wale ambao walikuwa hawana makazi walimiminiwa risasi, hawaonekani barabarani, lakini nawahakikishia miaka 2 tutaanza kuwaona barabarani tena. Tutaanza kuwaona barabarani tena. Unajua kuna muda mwingine huwa tunajifikiria tuachane na hizi harakati ili ndugu zetu wajifunze, ili wajue thamani yetu, au kwa sababu ukiangalia sisi tupo hapa tumejitoa kwa ajili yenu na hatupo salama. Hatupo salama. Lakini nyinyi tunaowatetea mpo salama kuliko sisi. Tunawapigania nyinyi muweze kuwa na maisha mazuri kuliko sisi, kwa sababu sisi kuna vitu vingi ambavyo hatuwezi tukafanya kwenye nchi yetu kwa sababu yenu. Kwa sababu yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kupambana, tusije tukaishi kama walivyoishi wazazi wetu.
Samia Suluhu Hassan, kuna vijana wasiopungua 400 na wako mtaani, vijana wa JKT, wanajeshi hawa. Hawa watu walipewa ajira na Magufuli, walijenga ikulu ya Chamwino, wanazurura mtaani. Miradi ambayo aliacha Magufuli mingine umeikamilisha. Katika mradi pia ambao alioacha ni pamoja na hawa watu kupewa kazi. Hawana kazi, wanazurura. Na ulisema katika agenda zako, japo hukuchaguliwa, lakini katika ulaghai wako ulisema kwamba utashughulikia swala la ajira.
Serikali yenu ya Tanzania ilipiga marufuku matumizi ya mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter. Wao waliingia wakatengeneza kanuni, wakatengeneza kanuni kwenye wakatengeneza kifungu cha 20 kwenye kanuni za maudhui ya mtandaoni za mwaka 2020, Electronic and Postal Communication Online Content Regulations. Sasa mwaka 2024, mwaka 2025 wakatangaza rasmi kuban Twitter.
Waziri akiwa sijui na nani yule sasa hivi sio mbunge, alikuwa sijui Dar es Salaam. Sasa imagine Twitter ndio jukwaa la kidiplomasia duniani, Diplomax, tunaita Diplomax. Yani yuko mashirika ya kimataifa duniani kama IMF, World Bank, nini nini, nchi mbalimbali, serikali mbalimbali zinatumia kule kama sehemu rasmi ya kupeleka taarifa zao, ikiwepo serikali yenu katili ya Tanzania. Sasa imagine una serikali ambayo imepiga marufuku, imeban mtandao wa X kwenye nchi yake, kwamba ili uingie lazima uwashe VPN, ubypass ili kuingia X, utume taarifa au chat na nini na nini. Watumiaji wote wa X Tanzania ukiona anatumia hata kama anatoka nje ya nchi, hata alivyokuja yule nani yule Rio Ferdinand anawasha VPN. Serikali yako ambayo imepiga marufuku ikatoa sababu kwamba mabadiliko X ilivyonunuliwa na Elon Musk, wakati walileta content, waliruhusu maudhui ya pornografia, ngono, yani picha na video za ngono. Kwa hiyo vijana wanaharibika. Kwa hiyo sababu zao wakasema kwamba sisi tunalinda vijana wetu. Sasa kama mnalinda vijana, msemaji wa serikali yenu katili ya CCM Bwana Gerson anawasha VPN, anaingia kwenye akaunti ya serikali, anaposti habari za serikali kwenye ukurasa wa X ambao umepigwa marufuku Tanzania. Akaunti yake binafsi anaingia, anawasha VPN, anaposti habari, afu anaondoka. Kwa hiyo anawasha VPN na kuzima VPN. Hawa watu wana akili timamu kweli ndugu zangu? Kama mnaweza mkafungia mtandao wa X kwa sababu unaharibu maadili ya vijana. Nyinyi ambao mmefungia mtandao wa X, mnatumia mtandao wa X kuposti habari zenu ili sisi ambao tunatakiwa tusikae X tusome habari ambazo nyinyi mmeziposti kwenye mtandao wa X. Mnatakiwa mjichunguze kama kweli bado mna akili timamu, kwa sababu hamwezi mkazuia kitu alafu bado mnakitumia hicho kitu ambacho mmekipiga marufuku wenyewe. Akili zenu sio timamu. Nimeona habari ya kukanusha makala ile ya BBC. Wameposti ukurasa wa rasmi wa msemaji wa serikali umeposti. Sasa unaposti vipi? Unaposti kwenye mtandao ambao mmeupiga marufuku? Natakiwa mjitafakari sana. Nyinyi watu ni watu ambao mmeharibika sana akili. Huwezi kuzuia kitu afu unakitumia tena.
Halo, Nuruvazi hapa, Mtanganyika halisi. Challenge inaanza kama ifuatavyo. Tunajua kuna maeneo tofauti ambayo ndugu yetu walipigwa risasi Oktoba 29. Okay, challenge inasema hivi. Nenda eneo hilo ambalo unalifahamu. Hilo eneo ambalo unajua kuna rafiki yako aliuawa au mtu yoyote yule. Lile eneo ukipita linakukumbusha vifo vya watu wa Oktoba 29. Chukua bango lako, andika maneno yoyote yale ambayo yataonesha kwamba unaomboleza. Lakini lile eneo liwe specific. Alafu unasema hapa ni wapi? Unanisikia? Mfano, kwa watu wa Arusha, kuna yule dada ambaye alipigwa risasi, afu yule binti akasema mama amka. Unaweza ukaenda pale ukapiga picha, tukaona lile eneo. Sijui unanielewa eh? Ukaandika maneno yako, mfano mama amka. Hii ndio njia ambayo tunaomboleza. Ishu kubwa ni kwamba hatutaki hii siku isahaulike. Mwanza, mnaenda sehemu yoyote ile, piga picha pale ambapo miili ya ndugu zetu ilikutwa imezagaa. Kuna wale watu wa Dar es Salaam, Mwananyamala. Mwananyamala pale ni miili mingi sana ilikutwa. Unaweza ukaenda pale. Kwa hapo Mwananyamala haijalishi ni watu wangapi mtapiga picha. Haijalishi ni watu wangapi. Wewe nenda tu pale, chukua bango lako. Unanielewa? Andika maneno yote ambayo unadhani kwamba yatawakilisha kwamba unaomboleza. That's it. Hamna kitu kingine. Kwa hiyo mtu wa kwanza tuna shilingi 50,000, 50,000 kwa watu wasiopungua 10. 50,000 kwa watu wasiopungua 10. Na challenge inaanza. Kama kuna watu wanafanya challenge kwa ajili ya kututukana wanaharakati, kwani sisi tusifanye challenge hii kwa ajili ya kukumbuka vifo ambavyo vilitokea vya watu ambao walikuwa wanapambania haki? Why not? Kwa hiyo ninaomba challenge ndio inaanza sasa hivi utakapoona hii video. Challenge ndio inaanza sasa hivi. Watu wa Arusha, lile eneo pale ingependeza sana kama mtaenda lile eneo ambalo yule mama alipigwa risasi. Yule mama akasema mama amka. Hiyo ni video ambayo mimi inaniumizaga mpaka leo na kesho. Mwananyamala, ile miili ilizagaa pale. Unaweza kupiga picha pale ndani, pale nje. Sio uingie ndani hospitali, pale nje. Mwananyamala na lile bango likiwa linaonekana Mwananyamala. Unanielewa eh? Hakuna kipengele. Ukini collaborate nani mapema unatumia hiyo 50,000. Hiyo ndo challenge. Hatuwezi kuacha ndugu zetu wakasahaulika kirahisi. Hawawezi kusahaulika.
Hawezi kusahaulika. So let's
Maliziano yaliyofanyika baina ya ACT Wazalendo na CCM kule Zanzibari ni maliziano ambayo yanawahusu Wazanzibari. Sisi Watanganyika hatujafanya maliziano wala hatuhitaji maliziano. Tunachohitaji ni katiba mpya, tunachohitaji kukomesha tabia za utekaji, tunachohitaji mwananchi asikilizwe. Nyinyi serikali mnatumia nguvu kubwa kuwekeza kuwakandamiza wanaharakati na watu ambao wanaongea ukweli kwenye hili taifa, mkiwasingizia kuwa ni magaidi. Sijui ni ugaidi upi. Mtu asiliongelee taifa lake mnamwambia ni ugaidi, wakati nyinyi ndiyo magaidi. Mmeua watu maelfu na maelfu ya Watanganyika, mpaka leo hatujapata miili ya ndugu zetu, alafu mnasema maliziano. Hatuna maliziano, hatuhitaji maliziano. Tunachohitajika ni kurudi barabarani, kuandamana, kudai haki ya ukweli, kudai katiba mpya na kukomesha hizi tabia na vitendo vichafu vinavyofanywa na serikali haramu ambayo imeua ndugu zetu kwa ajili ya kujiweka madarakani, na hii haishi mpaka iishe.
Wakati mtawala wa Tanzania anaendelea kukuaminisha kwamba wanaharakati ni magaidi na kwamba kazi wanayoifanya ni ya kuchonganisha watawala wa Tanzania na wananchi, mimi nataka leo tupige story kidogo kuhusu kanchi fulani kadogo sana pale Ulaya kanakoitwa Netherlands au Uholanzi. Ni kanchi kadogo kaduchu kiasi kwamba hakana hata nafasi ya kuandika jina lake tu kwenye ramani. Ukichukua zile ramani za dunia alafu ukajaribu kuitafuta Netherlands kwa kutafuta jina, pengine unaweza usione. Why? Kwa sababu hawana nafasi ya kuandika jina la Netherlands, right? Kutokana na udogo wa nchi. Kwa hiyo wanachokifanya huwa wanaandika namba, wanakapa namba, alafu wanaenda pale chini kwenye ufunguo key, wanasema namba 1 maana yake ni Netherlands. Hiyo inakuonyesha kanchi ni kaduchu kiasi gani. Kako pembeni ya Ujerumani na Ubelgiji. Kaduchu, kaduchu kinoma. Sawa. Ili uweze kupata perspective, aka nchi ni kaduchu kiasi kwamba kanaingia Tanzania mara 23. Ukubwa wake ni kilomita za mraba 41,500. Huu ni ukubwa sawa na mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma ukubwa wake ni kilomita za mraba 41,350. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ukikachukua ka nchi ka Uholanzi ukakaingiza Tanzania kanatumbukia ndani ya Dodoma. Sijui unapata picha? Lakini kwa nini nataka tuzungumze kuhusu Netherlands leo? Pamoja na udogo wake huu, Netherlands ni moja kati ya mataifa matatu duniani yanayotengeneza pesa ya ajabu kupitia sekta ya kilimo. Ukifuata zile takwimu za dunia za nchi zinazogenerate mapato makubwa kupitia kilimo, utakuta nchi ya kwanza ni Marekani, nchi ya pili ni Brazil, sawa, Na wakati mwingine zina alternate. Nchi ya tatu ni Uholanzi, sawa, au wakati mwingine Marekani, Uholanzi, then Brazil. Pamoja na udogo wake, ni nchi ya tatu au ya pili duniani kwa kutengeneza mapato makubwa kupitia sekta ya kilimo. Lakini hiyo haitoshi, sio tu kwamba Netherlands wana kanchi kadogo, lakini pia ni moja ya densely populated countries in the world. Ni moja kati ya mataifa duniani yenye msongamano mkubwa sana wa watu. Population ya Netherlands kwa takwimu za mwaka 2024 ilikuwa raia au watu milioni 18.2. Kwa hiyo chukua watu milioni 18.2 afu watumbukize pale Dodoma wote kwa wakati mmoja. Hiyo ndio Netherlands. Kwa hiyo ni kanchi kadogo afu kako very densely populated, lakini pia kama haitoshi ni kanchi ambako hakana ardhi. Hakana ardhi kwa maana kwamba sehemu kubwa ya ardhi yake imeliwa na bahari. Kwa wale ambao mnakumbuka jiografia, kulikuwa kuna msemo mmoja maarufu sana unasema Mungu ameumba dunia lakini Waholanzi wameumba ardhi. Ule msemo ulikuwa unamaanisha kwamba kwa sababu Waholanzi hawana ardhi ya kutosha, ilifikia hatua wanabidi wapanue ukubwa wa nchi yao kwa kumega ardhi kutoka baharini.
Yaani watengeneze matuta ya kublock maji, afu yatoe yale maji yaende nje, alafu wajaze ile eneo, sijui ni udongo ni nini, ili watengeneze space ya kuongeza kidogo ukubwa wa nchi yao. Huo ndio uhalisia wa Netherlands. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote hizi, yeti ni nchi ya pili au ya tatu duniani kwa kutengeneza pesa nyingi kinoma kutokana na sekta ya kilimo. Mwaka jana mapato ya sekta ya kilimo ya ndani pale Uholanzi mwaka jana ilikuwa ni dola bilioni 53. Mwaka jana. Bajeti ya Tanzania ya mwaka 2026-27 ni trilioni 63, si ndivyo? Sawa na dola bilioni 18 kama siko, kati ya bilioni 18 mpaka 20. Dola bilioni 18 mpaka 20. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba mapato ya ndani tu ya sekta ya kilimo pale Uholanzi mwaka jana ni bajeti ya Tanzania ya miaka mitatu. Sijui unaelewa, ni bajeti ya Tanzania ya miaka mitatu. Mapato ya ndani tu ya kilimo mwaka jana ni bajeti ya Tanzania ya miaka mitatu. Mapato ya nje ya Uholanzi kupitia kilimo tu mwaka jana ilikuwa dola bilioni zaidi ya dola bilioni 100. Hiyo ni bajeti ya Tanzania ya miaka mingapi? Karibu miaka 10. Bajeti ya Tanzania karibu miaka 10 ndo pesa ambao Waholanzi wameizalisha mwaka jana kwa kuuza mazao yao nje ya nchi. Mapato ya jumla ya kilimo pale Uholanzi kwa mwaka jana tu ni bajeti ya Tanzania ya karibu miaka 13. How is that possible? Kanchi kadogo kanakoingia Dodoma, yani kanakolingana na Dodoma, kanawezaje kuzalisha mapato kupitia kilimo, fedha ambayo inaweza kuihudumia Tanzania kwa miaka 10 na? How is it possible? Inawezekanaje? Hawana ardhi, wamesongamana kinoma. Kanchi ni kaduchu kiasi kwamba hata sehemu ya kuandika jina lake tu kwenye ramani hakuna, yet kanazalisha pesa nyingi kiasi hicho. Inawezekanaje? Mapato ya Tanzania, mapato ya sekta ya kilimo Tanzania mwaka jana, kama sikosei, kwa takwimu za mwaka jana au mwaka juzi, ni dola bilioni 3.8. Dola bilioni 3.8. Tanzania ni kubwa mara 23 zaidi ya Uholanzi. Yet mapato yetu yote ya sekta ya kilimo Tanzania mwaka 2025 ni dola bilioni 3.8. Ngoja nikupe picha halisi ya Uholanzi ili uone zaidi. Mwaka 2023, kwa takwimu za mwaka 2023 pale Uholanzi, pesa waliozalisha Waholanzi kwa kuuza mayai, maziwa na nyama ni zaidi ya dola bilioni 23. Bajeti ya Tanzania. Yani kwa kuuza mayai, maziwa na nyama, hizi bidhaa tatu tu, Mholanzi mwaka 2023 alizalisha pesa nyingi zaidi ya bajeti ya Tanzania ya mwaka 2026-27. Haya ni matusi. Haya ni matusi ya hali ya juu. Inawezekanaje wenzetu wanaweza kufanya mambo kiasi hiki alafu sisi tunashindwa? Now, hiyo sio picha yote. Hiyo sio picha yote. Raia wa Uholanzi wanaofanya kazi, wanaoajiriwa na sekta ya kilimo ni raia 200,000 tu. Ni sehemu mbili tu, ni asilimia 2 tu ya labor force ya Uholanzi ndio inajishughulisha na kilimo. Okay? Tanzania Raia wanaojishughulisha na kilimo, labor force, sehemu ya labor force ya Tanzania inayojishughulisha na kilimo ni Watanzania zaidi ya milioni 20. Labor force ya Tanzania ni watu milioni 35. Asilimia 60 ya hao watu shughuli zao ni za kilimo. Kwa hiyo watu milioni 20 Tanzania wanazalisha mapato ya dola bilioni 3.8 tu Tanzania. Alafu watu 200,000 pale Uholanzi walioko kwenye sekta ya kilimo wanazalisha zaidi ya dola bilioni 200. How is this possible? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Inawezekanaje 2% tu iweze kuzalisha pesa yote hii, tena kwenye kinchi kidogo kisichokuwa na tone la ardhi, alafu wakati huo huo zaidi ya nusu ya labor force ya Tanzania inayolima mamilioni ya hekari izalishe dola bilioni 3.8 tu? Hata kifraction tu cha mapato ya Uholanzi hatufiki. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ukienda leo pale Uholanzi ukiuliza inakuwaje nyie mmekuwa successful kiasi hiki kwenye sekta ya kilimo, ingali hamna ardhi, hamna hata sehemu ya kulima, mnafanya vertical agriculture, lakini mmeweza kuingiza mapato mengi kiasi hiki, inawezekanaje? Watakawaambia tumewekeza kwenye tafiti, tumewekeza kwenye teknolojia, tumewekeza kwenye kilimo cha kisasa, tumewekeza kwenye infrastructure, tupo serious na kilimo. Tanzania mpaka leo, mpaka leo Mtanzania anategemea jembe la mkono mpaka leo. Achilia mbali uhalisia kwamba sehemu kubwa ya Watanzania wanategemea kilimo, sehemu kubwa ya Watanzania wametapakaa vijijini, shughuli zao zote za kuendesha maisha ni kilimo. Hawana tools za kufanyia hiyo kazi. Bado mpaka leo Mtanzania hata mbegu tu ni changamoto, ardhi ndo usiseme. Hakuna uwekezaji kabisa kwenye sekta ya kilimo Tanzania, hakuna. In fact, kwa taarifa yako, sekta ya kilimo Tanzania ndo least productive sectors katika sekta zote za kiuchumi Tanzania. Ndiyo sekta inayoajiri watu wengi zaidi, lakini ndiyo sekta ambayo haina productivity ukilinganisha na sekta nyingine. Ndio maana zaidi ya nusu ya labor force ipo kwenye kilimo, lakini mapato yetu ni kiduchu kiasi cha ajabu. Pesa ambayo watawala walipaswa kuichannel kwenye kilimo ili kukiongezea productivity, kuhakikisha kila kijiji kina trekta la kuweza kusaidia wananchi kulima, kuhakikisha kila kijiji kina means ya kuwasaidia wananchi kupata mbegu bora, kuhakikisha vyuo vya kilimo vimetapakaa kila mahali, vinaweza kuzalisha mbegu bora na kufanya tafiti ili kusaidia wananchi kuongeza productivity. Pesa ambayo ingeweza kuwekezwa kwenye viwanda vya mbolea kwa mfano, pesa ambayo ingeweza kuwekezwa kwenye mashirika kama tulivyokuwa na mashirika ya NAFCO, mashirika ya NARCO, ndio pesa ambayo watawala wa Tanzania wanaitumia kununuliana magari ya kifahari. Jana nimemuona waziri mmoja, sijui alikuwa ni waziri wa nini yule, sijui waziri wa ujenzi, sikumbuki, yuko anajimwaya mwaya nali cruiser lake LC 300 la milioni 500, milioni 600. Ana shida gani? Ana shida gani? Ukienda pale Dodoma, kila mbunge analipwa milioni 500. Anaingia na kipochi cha LV amenunua milioni 18, milioni 20, kijipochi kidogo tu, utamwambia nini? Wana pesa. Waziri wa michezo anazunguka anajimwaya mwaya na li Bentley la milioni 700 sijui 800, utamwambia nini? Wana pesa.
Wakati huo wewe Mtanzania wa kawaida, mtoto wako hana uhakika wa kwenda chooni. Unategemea kilimo cha jembe la mkono, umelima, umeota sugu kila mahali na upati chochote. Alafu kesho kutwa tukisimama kupigania matumizi sahihi ya pesa za umma, tukalia na ufisadi na ushenzi ambao unafanywa na watawala wa Tanzania wanaokufanya wewe uishi kama shetani hapa duniani. Hawa watawala wanakuja wanakuambia kwamba wanaharakati ni magaidi, wanaharakati ni wachonganishi. Watanzania milioni 20 wanazalisha bilioni 3.8 kupitia sekta ya kilimo. Hapo umechanganya takataka zote. Alafu pale Uholanzi wananchi 200,000 tu, 2% ya labor force inazalisha fedha ambayo inaweza kuiendesha Tanzania kwa zaidi ya miaka 13 ndani ya mwaka huu mmoja. Yaani ndani ya mwaka mmoja watu 200,000 waliopo kwenye sekta ya kilimo pale Uholanzi wanazalisha zaidi ya dola bilioni 200, pesa ambayo inaweza kuhudumia Tanzania kwa zaidi ya miaka 13. Now, kuna walevi wa watawala watakuja watakwambia kwamba kwa hiyo unalinganisha Uholanzi na Tanzania. Hatulingani bwana, wenzetu waliendelea muda mrefu, wenzetu walifanya nini sijui, walikuwa sijui wakoloni, walikuwa bla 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 bla. Yeah. Yes. Unaweza ukaja na excuse zote kama zinakusaidia kujisikia vizuri, lakini hauondoi uhalisia kwamba kwenye kiardhi kidogo kabisa chenye ukubwa wa mkoa wa Dodoma pekee, tena kwa labor force ya watu 200,000 tu, wenzako wanaweza kuzalisha fedha ambayo inaweza kuilea nchi yako yenye watu milioni 65 kwa zaidi ya miaka 15. Think about that. Think about that. Think about that. Kabla hujasema kwamba usilinganishe Uholanzi na Tanzania, jiulize kwa nini rais wa Tanzania anataka kuishi maisha sawa na rais wa Uholanzi kama hataki kulinganishwa na Uholanzi. Rais wa Tanzania mkononi amevaa saa ya milioni ngapi? Milioni 200 sijui 300 mkononi. Saa ya milioni 160 mkononi. Kiongozi wa Tanzania, moja ya nchi maskini zaidi duniani, ana saa ya milioni 160 mkononi. Waziri wa Tanzania ana pochi ya milioni 18 LV amekibeba mkononi. Waziri wa fedha Tanzania anasindikiza briefcase yenye karatasi za hotuba ya bajeti bungeni kwa msafara wa ma V8 ya milioni 600 600. V8 5 6 zimeambatana zinamsindikiza bungeni. Zaidi ya bilioni sijui 5 6 zinamsindikiza bungeni, eti aende akaongee, akaseme, akasome budget. Nchi maskini. Afu anakuambia kwamba usitulinganishe na Uholanzi, wenyewe waliendelea muda mrefu. Mbona kwenye matumizi hamjitofautishi? Kama unataka Tanzania isilinganishwe na Uholanzi, kwa nini kwenye matumizi haufanyi hivyo pia? Anasimama kabisa kiongozi wa Tanzania, nchi maskini inayonuka umaskini kama hii, anakuambia kwamba Chama cha Mapinduzi, chama tawala kinaenda kujenga jengo la ofisi sijui za makao makuu ya chama bilioni 40. Na sisi tulivyo kama mazuzu tunapiga makofi pwa, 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 kama wapumbavu. Tutaendelea kuishi maisha ya tabu, mateso, tutachapwa na haya maisha mpaka siku tutakapopata akili. Tuangalie wenzetu wanafanyaje, tujiulize kwa nini wao wamepiga hatua huku sisi tunapiga mark time kila siku. Kwa nini? Benki ya Dunia imeshatuambia kwenye kila Mtanzania mmoja anayetoka kwenye shimo la umaskini kuna Watanzania watatu wanaotumbukia, which means idadi ya maskini inaongezeka Tanzania kila kukicha. Kwa nini? Kwa sababu watukufu watawala don't give a fuck.
Wako bize kuponda maisha, wako bize kuishi kama malaika, kama watakatifu, wako bize kuenjoy maisha. Wewe mwenzangu na mimi ambaye mtoto wako hana hata uhakika wa kwenda chooni, unapiga makofi tu, unasema wanaharakati bwana ni magaidi, wanatuchonganisha na serikali. Oh, poor you. Nakuonea huruma sana ndugu yangu, nakuonea huruma sana ndugu yangu. Bajeti ya nchi yako kwa mwaka mzima ni mapato yanayoingizwa kwa kuuza mayai, nyama na maziwa pale Uholanzi. Ni pesa inayotengenezwa na watu wachache kichizi pale Uholanzi. Jiulize sababu ni nini? Hakuna excuse, hakuna excuse. Simama kidete, dai ufanisi katika matumizi ya fedha ya umma. Lia, lalamika, nyoosha vidole, sema siwezi kukubali kodi yangu ikatumika kugharamia starehe za washenzi wachache waliojimilikisha ya maisha, waliojimilikisha taifa letu, waliojimilikisha kila kitu kwenye nchi. Speak out. Usikubali kuburuzwa tu kama mpumbavu fulani ambaye amekuja hapa duniani kusindikiza maisha. No, you have all the right to live na kuenjoy maisha yako. Hao washenzi ndio wanaosababisha uishi maisha ya tabu na mateso. Simama, dai, piga kelele, waonyeshe kwamba hukubaliani na upumbavu wao, waonyeshe kwamba hukubaliani na ushenzi wao. Hata siku moja usidanganyike kwamba eti wao ni kama wewe, eti wao ni wazalendo tu kama wewe, eti kuwa mzalendo ni kuwanyamazia, ni kuwapigia makofi, ni kuendelea kurudufisha ushenzi wao. You are wrong. You are wrong. Wenyewe wanakufanya kama mpumbavu tu, huku akiendelea kukandamiza, huku akiendelea kutembea juu ya mabega yako, huku watoto wao wakiendelea kuishi kama binadamu wakati wanaishi kama shetani. Angalia Uholanzi, alafu jiulize Waholanzi wenyewe wamewezaje? Kanchi kadogo hivyo kanawezaje kufanya miujiza aina hii kwenye ardhi ndogo kabisa, wakati sisi tuna mamilioni ya hekari Tanzania, yeti tunazalisha dola bilioni 3.8 tu kwa mwaka mzima. Think.